Ah, kumbe mimi msanii wa muda mrefu eh? Okay. Eti kweli eh?
Yeah, jamii ndio unavyoona msanii wa muda mrefu na ni kweli hilo swala.
Mimi bwana, cha kwanza ndugu zangu, kwanza poleni na nyinyi kwa sababu msiba hakuna mtu aliokaa amekatarajia kwamba msiba unatokea. Kwa sababu mimi binafsi bi mkubwa sijawahi kupata taarifa kwamba ile anaumwa ile tikili kitu. Kwa mimi hapa binafsi. Huenda kwa sababu hatupigiani simu hiyo. Ila kitu ambacho nitachokumbuka kwake, nilifanya kazi yake yeye ambayo haijatoka, tulifanya pale Home eh? Alikuja Home, alikuja nyumbani kwa na meneja yangu tukafanya na Dulla Makabila, alikuwa kina Ozu.
Nyumbani ya Makabila.
Kwa hiyo alichanganya mix, alifanya kitu fulani mix nzuri sana. Ile kazi sasa sijajua si kwa sababu nilikuwa kama ni pilot ya kwenda kuombea kazi. Sasa sijajua imeenda wapi. Kwa hiyo ninachokumbuka zaidi kwake ni ukarimu, wema, usikivu na vitu kama hivyo.
Kaole Sanaa ni kundi ambalo limekuwa wasanii wengi ambao wanapotea ama wanapoteza maisha, ukifuatilia background zao wengi Kaole Sanaa. Ina maana waigizaji wengi wametoka Kaole tu ama kuna makundi mengine?
Sijaelewa swali lako kwa sababu hapo unataka unipeleke pabaya ndugu yangu kwamba wasanii wanakufa wakaole tupu au inakuwaje?
Kwa mtazamo wako wewe.
Hapana, hamna kitu kama hicho. Hizo sasa huo mtazamo wako wewe. Kwa sababu unajua kwa sababu kani Grace Mapunda hajawahi kuwaga Kaole bwana. Sidhani kama aliwahi kuwa Kaole. Unaelewa? Hiyo ilikuwa kama alikuwa kama kuna mmoja tu hajakaa kitu kama hicho. Kama sio jakaa ushirikisho, alikuwa kitu kama huko. Unajua kila mtu anaishi binadamu anaishi, kila mtu ana maradhi yake, kila mtu ana stress zake. Unajua hivyo, mimi nahisi vifo vinakuja maradhi na stress, unajua? Kwa hiyo tukisema kundi fulani ndo wanapotea sana kufa, sio kweli. Watu wanapotea mzee, vijana. Sema tu kwa sababu bi mkubwa alikuwa mtu maarufu ndio maana tunaona kuna watu wanapotea mzee wangu.
Lakini sasa kumekuwa na kasumba pia kwamba watu mashuhuri wakianza kupotea wanapotea, yani inakuwa kama ni kipindi yani. Tunaona alianza Dida mtangazaji kutoka katika kimoja kati ya vituo vya redio vikubwa hapa Tanzania, lakini baadaye pia tukampoteza mzee wetu Mzee Pembe. Leo mama pia tumempoteza.
Mzee Pembe.
Kwa hiyo kumekuwa na mtazamo ya watu tofauti tofauti kwamba watu mashuhuri wakianza kupotea inaenda hivyo. Wewe labda mtazamo wako ni
La brother, labda nikwambie kitu. Mi gang ujue, mi muuni ujue. Unajua? Yaani mi naturally muuni. Mi sitaki kuamini kwamba wanachoamini wenzangu. Mimi waga au uenda kama mimi mjinga au sio ndio manager? Uenda kama mimi mjinga. Kwa sababu vifo kila siku watu wanakufa, unajua vizuri. Unavyosema watu maarufu wame kwa nini? Labda wangekuwa wamekufa kwa pamoja, yaani inamaanisha labda kwenye basi, afu imetokea tena kwenye basi. Ndio maana nikasemaje, marehemu dada yetu Dida alikuwa na maradhi yake na stress zake. Marehemu mama yetu Grace alikuwa na maradhi yake na mama Pembe ndo kama hivyo, unajua vizuri pia utu uzima nao sometimes unajua.
Makofi mengi sana. Naomba sasa wote tusimame, wote tusimame kwa ajili yetu kusherehekea maisha ya mama yetu.
Kwa hiyo swali lako muda ukifika mzee, mimi siamini kitu chochote.
Tupige makofi. Naomba wote tusimame kuongoza meza kuu chini ya mkuu wetu mkoa kakaangu Albert Chalamila.
Mimi naamini tu Mwenyezi Mungu akaamua kukupumzisha, basi anaamua kukupumzika mzee mwenzangu.
Na baada ya hapo wote mpige makofi, wote mpige makofi kwa maisha mapya ya Grace.
Yaani sio kama naongea kwa uongo, Mwenyezi Mungu mwenyewe ananisikia. Kwa hiyo mimi hivyo vitu sijawahi kuamini wala sijawahi kumuhisi mtu fulani anafanya hivi fulani.
Wote mpige makofi. Na baada ya hapo, kwa ruhusa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba sasa tuketi ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine za kiitifaki.
Muda tukifika kama mkubwa ameondoka basi baridi una. Sababu Mwenyezi Mungu akaamua babu na danja una danja afu bado poa, unajua vizuri unatembea tu baridi barafu.
Mabibi na mabwana, ndugu zangu wafanyakazi wote mliohudhuria, hayo ndio alikuwa maisha halisi ya mama yetu Grace, na umati huu unaonyesha kabisa kwa mama alikuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana tuko hapa sio Tanzania tu peke yetu, lakini nyumbani pia na nchi nyingine ambazo zinakuja kusapoti.
Kwa hiyo mbali na hiyo project ambayo hata wewe haufahamu iliishia wapi ya kwako wewe na mama pamoja na wasanii wengine, labda kuna project nyingine ambayo mmewahi kufanya kabla?
Kwa nafasi hii naomba sasa nimwite kakaangu kutoka shirikisho la mpira Tanzania, kakaangu Mzee Mumiri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote.
Mimi bi mkubwa kwanza kwa zamani kwanza alikuwa ananikubali sana. Unajua ile sana. Asha kuniambia kauli moja baga, si kwa nini sometime hatufanyi sometime kazi yote.
Naomba jinsi gani kuungana na kakaangu Rambirambi, then baada ya hapo mambo inaahidi na mambo tunaandaa, kwa hiyo hapa, alafu tutakuwa tunaendelea na taratibu nyingine za kiitifaki.
Yaani yani yeye baga, yani mimi katika wasanii muulize sio alikuwa na mtoto wake wa kike hivi. Muulize wewe unavyozungumziaga. Mimi the best actor wewe ni wewe actor unajua. Kwa hiyo ilikuwa tu hivyo, anapendaga sana kinaona ananisifia.
Kwa niaba ya kina mama
Kuna kazi moja alifanyaga si wapi mkoani, alisema da alicheza na mtoto mmoja hivi.
wilaya zaidi dakika 2 mbili tu nadhani zitakuwa zinatosha kuungana na Karibu sana.
Sasa huyu mtoto kacheza hapa angekuwepo Baga. Kwani msimpigie simu Baga hapa ni Baga namuona. Kwa hiyo ina maana mimi alikuwa na respect, alikuwa na respect kile ninachokifanya mchezi boti, au sio bwana?
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo na mimi nasema vipi kwamba bi mkubwa alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii.
Bwana asifiwe. Nilipopewa nafasi
Mchango wake mkubwa yule mzee, Ukimwambia stand by action scene ya kulia, chozi lipo hapa mwenyewe yani akulazimishi ulie. Yani wewe mwenyewe unalia kutokana na anavyoenda. Aisee alikuwa bonge ya muigizaji yule bi mkubwa. Sema ndo hivyo.
Unamuona nani sasa kwenye industry ya Bongo Movie mwingine ambaye unaona labda pengine wanaweza akaziba hii nafasi?
Unajua nafasi ya mtu haiwezi kuziba mtu, ila inatakiwa watu waliokuwepo kwenye industry wanatakiwa wajifunze legacy aliyoiacha Grace. Yaani kitu alichokiacha Bi Tesi, wanatakiwa watu wajifunze kaacha nini ili wakipandizie wacheze zaidi yake au wacheze wakomee kule. Lakini pengo la mtu alizibiki. Kuna mtu anaitwa Sharo Millionaire, nani aliziba pengo lake? Kuna Kanumba, nani kaziba pengo lake? Kwa hiyo kila mtu anakuwa na nafasi yake kutokana na Mwenyezi Mungu alompa. Ila isipokuwa tu watu wajifunze alichokifanya. Na ndio maana hapa kuna jamii nyingi imetuzunguruka hapa, jamii watu wana tunavyojaa kwa sababu mapokeo. Na hiyo msiba wake ni hafla. Hajaumwa. Kama ningekuwa naumwa mwisho siku jamani ndio watu wamepeleka hapa, ningekuwa hatari zaidi hapa pangejaa kote. Kwa hiyo tu kufanya vizuri, kuishi na jamii uliokuzunguruka vizuri, kuwa na adabu na heshima, usidharau wale uliowakuta kwenye industry ukawaletea manyodo manini au waandishi wa habari ukawaletea miausho. Kwa hiyo bi mkubwa hivyo vitu vyote alikuwa hana. Ndio maana leo hii tunakuja kuona sasa matunda yake yale aliyoyapanda ni haya hapa. Umeelewa vizuri, upendo, watu wana mahuzuni, unajua vizuri. Kwa hiyo tuseme tu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema na marehemu asemwi bwana. Haki mwisho siku tutaongea tofauti, tutasemwa hapa.
Utakosea. Na pengine labda kwa mashabiki ambao wanakufananisha wewe na Kitale, uigizaji wenu na nini nini ambacho ungependa
Sasa hiyo hapo hiyo hii sio sehemu yake. Achana na hizo habari. Au meneja?
Yeah, sasa sehemu yake tutatafuta muda mzuri, mtatutafuta kwa ajili ya hiyo hapa. Kilichotuleta ni msiba wa mama yetu na vitu ambavyo mmevifanya vingi sana, ni vitu vingi. Hata mimi kwenye umeneja wangu kumsimamia bro aliponifuata kwamba mdogo wangu nataka unisimamie, nakumbuka nilikutana naye, mama alikuwa anashoot. Kwa nilijaribu yani watu kama wawili watatu hivi, alikopo Niva, nilimuomba ushauri na akiwemo huyu aliniambia sio lazima uwe na hela ili umsimamie msanii, ni heshima kama amekupita umri huyo mtu na vitu ambavyo utastate kama manager ambavyo anatakiwa kuvifanya basi vifanye. Kwa hiyo nilijua kwamba lazima niwe na hela ni manage msanii, lakini ushauri wake ndio umefanya mpaka leo mimi na manage brother yangu hapa Baga, muda rafiki hata miaka 4 sasa hivi au 5 niko naye. Yeah.
sasa Baga anasema yeye by nature yeye ni muuni, mnawezaje kufanya kazi na kuelewana?
Kwani
Nafikiri mara kwanza alizungumza ile swala kwamba ukitoa nje ya sanaa huwezi kuishi na mtu eti kwamba huu ni hata nyumbani atakuogopa.
labda nimuelekeze kitu.
Kwa ndao niambie kwenye kazi Baga ni mtu kazi.
Kuna labda mimi nakuelekeza kitu. Labda mimi nakuelekeza kitu. Uhuni unajua nini maana uhuni? Kuna usela ujue na uhuni.
Na huu ni ya.
Muuni ujue by nature anakopoa tax shobo. Na ndio maana mimi kuna wewe unikuta hata sehemu maklabu manini au kwenye mabirthday ya watu ushanikuta. Muuni hataki shobo. Muuni mtu akia sana afu mtu ana skills kubwa sana. Yaani naturally muuni hata huwezi kumkuta muuni anamsema mtu, unajua da yani umbea umbea ushakunaku pashkuna shobo.
Ya kweli.
Si hatunaga hizi. Si hapa msiba ukishaisha tumeenda kuzika, unikuti na kundi na nani naongea na nani ya ghetto na check movie au nafumba.
Asante kakaangu kutoka Shirikisho la Mpira nchini Tanzania, kakaangu Rejea Mili. Na sasa naomba nimwite mamangu Lena Mwili kwa niaba ya Watanzania wote.
Asubuhi nikiamka nafanya mitikasi yangu, nampigia meneja kama atanipitia kama nani na ratiba zake hivyo.
Tunafahamu kwamba wakina mama wengi walikuwa wanapita na Fatima Makongoro, Dr.
Kwa hiyo muuni sio mtu, watu wanatofautiana, wanachukulia tofauti.
Tegemenda, mama Mjanja hawa, lakini kwa nafasi hiyo naomba nimwite Mwili aje hapa kwa niaba ya wakina mama wote.
Msela kuna ule msela mavi ndo anakukaa basi nini.
Na baada ya hapo kakaangu Steve
Muuni anakuwa by nature, yani anakupo
Akabi
Nyerere atakuwa amejiandaa kwa niaba ya taasisi zote ambazo ziko kwenye tasnia hii
ana muuni anaweza kata babako. Unajua muuni yani mtu mmoja hivi
misimamo
nchini Tanzania.
nature ya basi by nature, unajua zile.
Tunajua kama taasisi tuliona ameshirikisha mengi na mafanikio wa mwaka, lakini pia tunakuwa na mimoja mingi ambayo Mwalimu alikuwa anafanya kazi na watu mbalimbali na alimalizia kimafanikio.
Yani ndio unajua vizuri. Yani si watoto wa mantilie wali kula wema kwako tuachie. Ina maana mimi hata maisha yangu si fake maisha. Ushawahi kunikuta mimi na fake maisha? Mimi sina, nakwambia sina. Ninacho nasema nacho. Kwa hiyo wale mablazameni au wanao fake maisha.
Kwa hiyo kakaangu Steve Nyerere utakuja naye hapa, alafu baada ya hapo atakuja na kiongozi za
Tofauti. Yani muuni sio msela, sio blazameni, sio bisho, sio bibi. Muuni ipo na maisha yake ya kawaida.
Na cha kuongezea, kama mtaangalia vizuri movie za Baga kwenye ufikishaji wa hadhira, yani zile jinsi maudhui yake na watu wengine, hiyo hiyo karakta moja, lakini jambo ambalo wanalofikisha ni tofauti.
Sina.
Yeye ataakti karakta ya muuni, lakini kuelezea wabadilike kitabia, sio kwamba uwe muuni uwe mwizi uue uibe uwe vute bangi unini, no, yani anaelezea ili mradi wale watu ambao wana tabia zile wabadilike.
Yaani mfano mdogo. Mfano mdogo, angalia dress code za kwenye movie na hapa zenyewe.
tofauti
Dress code tofauti, unaelewa vizuri. Sisi watumishi wa Mungu, si watumishi mzee wa kazi.
Baga ndo mtu pekee mtaani anapendwa na watoto na akina mama wote.
wote.
Sasa kuna mtu mwingine unaigiza kama yuko. Unaona kuna watoto machizi boti kibao anakuja anataka kucheza kama Baga.
Baga, afu wanayumba hawajui vitu, hawapo sensitive. Sisi ambao machizi ambao sisi tunaelewa mtaa unasemaje. Yaani unavyotaka sisi tunataka, na kama hutaki sisi tunataka hivyo hivyo.
Nataka vile vile. Na pengine labda kuna kipi ambacho mashabiki watarajie, mashabiki wako wewe?
Umeelewa? Da, vikubwa sana.
Kuna project gani mpya sasa?
Vikubwa sana. Yaani siwezi kuzielezea hapa, vikubwa vingi yani mzee wa kazi kuna vitu vingi vinakuja afu hivyo vitu. Yaani hizo atapenda, yani utapenda wewe, babako, mamako, kakako, mpaka shangazi yako. Yaani hivyo sisi tuna vitu tunaweza kujaza jaba na mandoo na majuni, yani kuna vitu. Mzee wa kazi.
Napika bagi.
Waige na hii.
Ah, hizo hiyo ije na hiyo mzee wangu.
Waige na hii.
Siwezi kuviongea kwa sababu sio rasmi.
Iko njiani. Sasa
Waige na hii.
Ai ai ai.
kwa nini msituweke wazi sasa tuweze kujua ni nini
Sisi mimi nafikiri
Tutatafuta nyinyi si maninja.
kinakuja na ni lini?
tutatafuta muda ukifika, ila tu tuna neno moja, waige na hii.
Hivi vipaza. Yaani miogo hii, sisi tutaifuata hii miogo, tutakaa tunazungumza hii miogo hii itakuwepo mbele yetu, sisi tunatafuta miogo huku tunazungumza. Kwa hiyo miogo ipo rasmi, sisi tutakuja tutakaa nayo miogo fresh afu tutaambia bana. Sababu hii miogo ndio inafikishia watu.
Kama kuna mtu ambaye anaiga karakta pia anaweza kuiga na budget ya mtu kutia milioni 200, 100 kashuti na yeye atoe, basi aige na hii.
Kwa meneja anataka kuniambia mmetia milioni 200.
Ah,
Tumetia hela.
Ah, ngoja kwanza.
hatujasema chochote.
Tumetia, mimi ngoja tu niwe muwazi, mimi ndo manager, tumetia hela na sio, yani sio muda mrefu tutawaita na tutaweka wazi project yetu ikiwa tayari kuachia, ya kama tutawaelezea iko wazi.
Hatujasema chochote ila tutafanya zaidi.
Anasema kama mnatutisha yani.
Tumeweka hela, tumeweka hela.
Hela imewekwa.
Hela imewekwa sababu huwezi kufanya kazi bila kuweka hela.
Hatuatishi kazi kufanya vizuri.
Hela imewekwa na ndio maana unaona
Sasa mweza hata kidogo hata kuelezea kidogo.
hauwezi kuelezea biashara.
Ni low budget au ni high budget?
Hayo chochote.
Solo budget.
Sisi ndo
Baga ni mtu mmoja ambaye apendagi vitu fulani hivi, lakini mimi naambia kwamba mkae tayari tu.
si hatutoa, sisi hatuna mashauzi. Si washikaji fulani tu.
Kazi kazi.
Kwa sababu tumekutana na watu.
Watoto wa mama ntilie.
Unajua yani big time kwenye game yani wanapenda tu watu kufanya vitu vizuri. Na of course kuna watu wanafanya vitu vizuri, of course. Mwenyewe napenda. Watu wanafanya vitu vizuri tunaviona, unajua. Kuna waigizaji wanafanya vitu vizuri tunaona. Kwa hiyo sasa kikubwa kuboresha tu alichokifanya yule, wewe ukifanya zaidi yake basi. Kwa sababu Watanzania unajua wanashoot, wanafanya vitu vizuri, kuna madogo wanashoot picha kali, watu wanaigiza vizuri, unajua. Hasa kikubwa kwenye soko ili uweke ushindani, unatakiwa ubunifu, kulimbua kitu, kukigawanya gawanya. Kwa hiyo ukiona mtu anakuja nyuma yako una overtake zaidi. Kwa hiyo hatutishani, kazi itakuja nzuri sana.
Sasa ni filamu, ni tamthilia?
Utajua hapo sasa utapoiona.
Jina lake inaitwaje?
Utajua hapo utapoiona, au sio?
Utajua hapo.